Leo tumepokea baraka ya wimbo mpya wa mwanetu Vanillah Shamba kutoka Mwanza, kutoka Kings pale, inaitwa Koki.
Sawa.
Sasa utajua wewe kama ni koki ya kunyunyiza maji au koki ya burudani, koki fulani la vibe unalifungulia tu unajikuta tayari uko hai.
Ndio.
Lakini kiashirio ambacho alikiweka pale kwenye ile cover kilikuwa kinaashiria kama koki ya kufungua maji.
Sawa sawa.
Unanielewa vizuri? Sasa amempa shavu mwanaye Chizi kutoka Milembe. Hoja we. Unanielewa vizuri? Hawa watu bana, inawezekana wamekuwa na combination nzuri sana na mimi ninapenda, na inshallah Mwenyezi Mungu awabariki kama combination hii inaweza kuwa vizuri na ikaleta tunasema mtazamo chanya, matokeo chanya zaidi huko mbeleni, huko mbeleni itakuwa nzuri zaidi.
Impact fulani.
Tunajua wazi kwamba wamekwisha fanya kazi. Project yao ya kwanza ilikuwa inaitwa Hakunaga na tuliitambulisha sisi hapa.
Yeah.
Ina miezi 5 toka imetoka. Unanielewa vizuri. Kwa hiyo ndani ya miezi 5, huu mwezi wa 6 wakaona mashabiki zetu kuna kitu wanahitaji, so acha tuwapatie.
Ndio.
Leo Koki iko hapa na tutakwenda kuisikiliza for the first time kuweza kujua nini ambacho kimefanyika. Lakini ninaye Vanillah, natamani tutete kidogo, tupige story mbili tatu atueleze. Na cha kwanza ambacho nahitaji kufahamu kutoka kwa Vanillah, wakati tuna chat na jaribu kumuuliza, nilitamani kujua why Koki, yani kupata ile theme ya Koki, theme, unanielewa bwana, ya kwa nini Koki? Tufafanulie why Koki. Ni koki ya kunyunyiza maji kama ambavyo umeweka, kwa sababu nimeusikiliza wimbo na sikuelewa. So Vanillah, hebu ni tuweke sawa sisi na walimwengu.
Mara nyingi sana majina ya nyimbo huwa yanatoka katika wimbo husika. Mara nyingi majina huwa yanajichagua kulingana na kitu ambacho kimeimbwa katika wimbo. Lakini tulivyomaliza kurekodi huu wimbo na tukataka kuupa jina, kila tukisikiliza tunaona kabisa hakuna jina ambalo tunaweza tukachukua kutoka katika huu wimbo. Mara nyingi sana chorus pia huwa inahusika kwa kiasi kikubwa kuchagua yani wimbo uitwe vipi. Kwa hiyo baada ya kukosa jina ambalo litakuwa na picha nzuri au na lugha nzuri kisanaa, tukaona tuangalie ni jina gani tunaweza tukaupa wimbo. Kwa hiyo katika kutafuta majina tukaona mwisho wa siku Koki inaweza ikawa ni theme nzuri, wimbo kuitwa Koki. Kwanza umefungulia Koki ya burudani, watu wataendelea kuenjoy muziki wa kutosha. Lakini kitu kingine pia theme kubwa sana ya Koki ukiachilia mbali na hivyo kwamba ni Konde Gang na Kings Music. Kwa pamoja tukaafikiana na tukaona kila mtu ameona okay, ina make sense na iko sawa, kwa hiyo tukaondoka na Koki kama hivyo.
Okay, sawa, nimekuelewa vizuri na nafikiria pia mashabiki zako lakini pia wapenzi wa The Throne sasa hivi wameelewa hiyo theme ya Koki. Sasa kinachokuja ni kwa nini Ibraah tena for a second time? Kwa sababu tayari mmekwisha fanya project ya kwanza, Hakunaga, maybe tulitegemea ingetoka project nyingine, lakini kwa mara ya pili tena collab inafuata ni Ibraah huyo huyo. Kwa nini?
Unajua kama msanii unakuwa una record nyimbo nyingi sana na unakuwa una record na wasanii tofauti tofauti. Kitu pekee ambacho huwa kinaamua ni wakati sahihi wa wimbo kutoka. Kwangu mimi na msanii ambaye nimeshirikiana naye Ibraah, tumeona ni wakati sahihi wa huu wimbo kutoka kulingana na sound yake, namna ambavyo tumefanya, na pia mashabiki vile ambavyo wame demand tena kwa mara nyingine kutaka kusikia. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni wakati sahihi, haijalishi msanii, hata kama ningekuwa nimeachia collaboration na msanii mmoja zimeongozana, na ndio maana nimefanya kazi na wasanii wengi, nimeshirikiana nao nikiwa nafanya nao nyimbo mbili mbili au tatu tatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naangalia tu pia kwa upande mwingine hii biashara kama iko sawa, kwa sababu muziki pia ni biashara tunafanya, mbali na kuburudisha watu, mbali na kufanya kitu ambacho tunakipenda, lakini mwisho wa siku lazima tuangalie ni kitu gani ambacho sokoni watu wanakihitaji na wanaweza kukitizama na kuongeza playlist zao, huku pia kwa upande wako pocket ikiendelea kutuna. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Nimeipenda line ya mwisho kwamba watu wanaendelea kupata burudani, wanaenjoy, lakini kwa upande wako pocket inaendelea kutuna. Kwa hiyo maana yake halisi ni kwamba Ibraah na Vanillah wanatengeneza mkwanja, ndio maana hizi collab zitakuja nyingi. Sasa kupitia hapo Ibraah, ukitazama maoni ya watu wengi mitandaoni yanatamani ninyi muwe kama kundi, yani Vanillah na Ibraah. Unanielewa vizuri? Natamani kujua inawezekana na nyie mkikaaga mnalifikiria hilo, au sometimes kwa sababu mko wote kwenye lebo, wewe uko Kings, yeye uko Konde, inakuwa kama inawabana?
Mimi naamini sana katika mawazo ya watu, naamini vile watu ambao wanaweza kukushauri, lakini ninachojua tu pia si kila ushauri unaweza kuuchukua. Kitu kizuri ni kwamba mashabiki zangu au mashabiki zetu wamekuwa ni watu ambao wakiongea vitu vingi sana, na nashukuru Mungu na tunawashukuru pia. Vitu baadhi ambavyo wanatushauri tunajaribu kuvitendea kazi kama hivi, kuachia project za pamoja ambazo wamekuwa wakizitaka sana, lakini focus ya mtu anaijua mtu mwenyewe. Kwa hiyo katika kurudi katika swali la sisi kuwa kundi, mimi binafsi na nalipinga, sikubaliani nalo. Kwa hiyo tutaendelea tu kushirikiana kama wasanii ambapo tutahitajiana katika project za kushirikiana, lakini kila mtu ataendelea kupush michongo yake kivyake, safi kabisa, na sisi tutaendelea kudeliver always kitu ambacho watu watakuwa na enjoy na kukifurahia kama individual artists.
Sawa. Lakini sasa watu wanasema umeamua kutoa ngoma kipindi hiki kutokana na sakasaka la Ibraah kuhusiana na ile issue za 1 billion ili na wewe uweze kuondokea kwenye upepe huo. Is it true?
Kwanza binafsi huwa sifanyi mziki au siachii nyimbo kwa sababu kuna trend ya kitu fulani. Ukiangalia posti yangu ambayo nimetease ya wimbo kutoka nikiwa na Ibraah, tumetease pamoja kwamba wimbo naenda kuachia utaenda kutoka, ni before kila kitu hichi kutokea, ni before kila kitu ambacho kinaendelea mitandaoni na vitu kama hivyo.
Anajipanga sasa hivi anafungua ofisi. Umeona ana akili kweli jamani. Mbosso.
Ilikuwa hakuna chochote mtandaoni, yani kulikuwa kumetulia tu, kulikuwa na miziki mtaani, kulikuwa na mapenzi, hisia imeondoka, watu wanaenjoy muziki mzuri.
Nionyesha ofisi yake, ofisi kali kweli. Ameita Kani Music.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna kashikashi yoyote ya kuhusiana si na Ibraah si na nini.
Alikuwa anatafuta watu wa kumsaidia
Kwa hiyo kulikuwa kuko okay kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naachia wimbo kwa sababu tu ilikuwa ni wakati naona ni sahihi wa huu wimbo kutoka. Nadhani mashabiki watatuambia hilo na ni mashahidi wameona na wanaona pia, na uzuri pia klipu bado ipo haijafutwa, kwa hiyo watu wanaweza wakatizama hiyo klipu ina muda gani na haya yamekuja kutokea baada ya muda gani. Kuzungumzia kuondoka, tayari tulikuwa tuko mjini na tuko mjini, tumepokelewa vizuri na mashabiki, wana enjoy kile ambacho tunaendelea kufanya. Kwa hiyo hatufanyi kwa ajili ya hiki ambacho kipo au sifanyi kwa ajili ya hiki ambacho kipo. Mimi nimeanza, chenyewe kimekuja, na kila kitu tu kinatokeaga kwa sababu zingine zinaweza zikawa ni nzuri. Kwa hiyo mimi nasema tu watu waendelee kuenjoy muziki.
Wakati Vanillah anaendelea na story, Travel alikuwa anajaribu kutuhadithia kumuhusu Mbosso Khan Msherere. Huyu ni kijana ambaye kila siku tunaendelea kukiri uwezo wake, na mimi binafsi ukiniuliza, naona uandishi wa Vanillah, namna ambavyo Vanillah anaandika kwenye ngoma zake, ukifananisha na uandishi wa Mbosso Khan, hao watu wakaja wakakutana kwenye ngoma moja,
Okay. Kwenye ngoma zake. Okay. Kwenye ngoma moja. Sawa.
yani sijui nini kitatokea, sijui. Mwanzoni nilikuwa nampa ushindi sana Harmonize mara zote, kwa sababu ni kwenye uandishi, ni mwandishi mkali sana wa muda wote, lakini tangu Mbosso amekuwa akifanya hizi shughuli, amekuwa kila siku akinistaajabisha na nashangaa na kuja upya, anachora kiasi kwamba unapagawa huyu jamaa anaandika kitu gani.
Kwenye uandishi. Yeah, truly. Anakuja upya yani. Anapinduka yani.
Na ulikuwa unatueleza kuhusu ofisi mpya ya Mbosso. Sasa kakaangu, kama kuna nafasi za kazi mwambie Mbosso bana. Bana, kakaangu bana, kama nafasi zipo mwambie bana.
Of course, na kwa sababu gani unajua umezungumza hivyo Dullah, ni kwa sababu watu wengi pia wameona Mbosso amekaa kimya sana. Na watu wengi bado wanampenda, wanatamani kuona akiachia kazi mpya kwa sababu stories zimekuwa bana ameshatoka Wasafi na nini na nini.
Exactly.
Kwa hiyo vipi kuhusiana na kazi mpya? Siwafichi bwana mdogo yuko vizuri katika mashambulizi ambayo anajipanga.
Noma sana. Noma sana.
Siwatishi.
Unatutisha.
Noma.
Siwatishi.
Unatutisha?
Lakini nilipata time ya kukaa naye, kupiga naye story, nikaiona ile vision na naona kabisa kwa nini Mbosso anakuja kuwa mtu hatari, kwa sababu ameishi kwenye management zote kubwa ambazo zimewahi kumsimamia na akafanya vizuri kote kote.
Yeah.
Yani amefanya vizuri akiwa Mkubwa na Wanawe na Fela, akarudi tena akaja kufanya vizuri akiwa na Diamond pale Wasafi.
Wow.
Kwa hiyo nafikiri anaelewa fitna vizuri ya muziki, unataka nini sasa hivi.
Noma. Ukipata time mwambie akutane na Vanillah, wafanye kitu
Mapenzi kilio.
Wafanye jambo.
bana. Wafanye kitu.
Basi bana, Vanillah na jambo moja hapa nataka tumalizie, alafu baadaye tutasikiliza ngoma yake kuhusiana na swala Ibraah. Washikaji wamekaa. Ili swala la 1B nikatamani kujua Vanillah mmeshakaa na Ibraah mkapiga story kuhusiana na 1B.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.